Jambo la pili, mimi nimekuwa nikinyamaza na mimi nataka nafurahi Lieutenant wewe uko hapa leo. Mimi nimenyamaza mwaka mzima. Kuna viongozi majirani wametuchokoza, especially viongozi kutoka Turkana. Kuna huyu governor wa Turkana ambaye ako na verbal diarrhea, ameshikwa na kipindupindu ya mdomo. Kazi yake ni kuongea kila wakati, akiongea ni kuongea kuhusu Tiaty. Anakuja kupiga picha hapa Suguta, anakuja hapa Kapedo kwa Falls, anapiga picha kusema ati niko Turkana. Turkana gani? Kwa sababu sisi kama community ya Wapokot tumeheshimu serikali, sababu serikali imeweka security katika hiyo kambi Turkana yenye iko Kapedo, lakini sio kusema kwamba imejazwa polisi kwa hiyo kambi Turkana iko Kapedo ati sasa inakuwa Turkana. Msijidanganye. Sisi tunangojea, we are waiting for the right time. We have chosen to keep quiet, but we are not foolish. We know. Sasa yeye tukisema tunaweka division Silale, analeta kelele. Tukisema tunaweka division Akwichatis, analeta kelele. Mimi nauliza, kuna Mturkana mwenye anaishi Silale? Iko Mturkana anaishi Silale? Kuna Mturkana anaishi Akwichatis? Kuna Mturkana anaishi Nadome? Kuna Mturkana anaishi Kamuke? Alafu ni nini wanatuambia? Ni nini wanatuambia? So wasifikirie wakati nimenyamaza kwamba mimi nimewaogopa ama sijui nimefanya nini. Hapana. Nimenyamaza kwa sababu tunataka serikali kupitia hiyo tume ambaye iko na hiyo jukumu ifanye kazi yake at the right time. Lakini hii maneno ya kuja kupiga picha ati kwa waterfalls ati sasa hiyo ndio useme hiyo ni nini? Hiyo dramatization ya kuja kupiga picha hapa, sisi hatutaki hiyo maneno. Sisi tunaishi kwa amani na hatuna shida na jamii ya Turkana. Those are our brothers. We have no problem. But that governor of Turkana mwenye ako na verbal diarrhea, ako na kipindupindu ya mdomo, hiyo kipindupindu ya mdomo tutageuza iwe kipindupindu ya pande hii sasa. Atajua iko wanaume. Aachane na sisi kabisa. Aachane na sisi. Sijui kama tunaelewana.